Mambo Mseto, Mambo Moto.
Raundi ya pili ya mambo mseto, yani ni mambo moto kama kala mbwanda. Uko nami hapa Muzade, yes, pamoja na queen wa kipekee, queen mmoja malkia ambaye amejaaliwa, unaweza ukamuita
Kadot Selly Amutabi.
yeah, and the DJ wanamuita rais wa mix, yani the one and only is never lonely. Yeah, unaweza ukamuita DJ Mkanga, ukipenda DJ Flash, yani on the ones and twos. Big up sana. Alafu mgeni wetu wa leo, mgeni tajika, mgeni hitajika, mgeni ambaye amevaa taji za kutosha.
I tell you.
Unajua by the way, yeye ndio msanii ambaye yani yuko na views nyingi sana hapa nchini Kenya. Wasanii wanafanya kazi nzuri, tunashukuru. Lakini yeye ni mmoja kati ya wale ambao wanaangaliwa sana katika mitandao. Otile Brown is right here na leo amekuja kwa lengo kuu la kuweza kutambulisha kipaji. Unajua ukishakuwa wewe ni msanii umejenga jina, ni vizuri uweze kufanya malezi.
Mr. December in the house.
Karibu.
Obize, inakuwaje?
Poa sana bro.
Mumzade, inakuwaje?
Eh baba we, Otile billionaire.
Niambie man.
Imekuwaje mara corona imekupelekaje? Hilo ndo najua kwamba swali ambalo unakutana naga nalo sana. But how has it been for you?
Da, mazee corona, sitodanganya. Imetusukuma kwenye kona kidogo, umeshanielewa. Ila tunashukuru pia kuna channels tofauti tofauti za kutafutia kipato kwenye mziki.
Sure.
Tukizungumzia streaming, umenielewa, hizo download, ringback tones ndo angalau zimetustiri katika wakati huu, lakini sidhani kama kuna mtu yote ambaye anajihusisha na entertainment ambaye yupo vizuri sasa hivi.
Hiyo ni ukweli.
Aha.
Kweli na
Hata sisi wenyewe tulikuwa tumezoea kupiga makampastori tunazunguka Kenya nzima, but ndio hivyo tena.
Tumekauka tu hapa, hamna trips tena.
wallahi man.
Lakini one thing I like about you ever since nikujue ni kwamba ndio unafanya muziki kwa sababu ni kipaji chako, but wewe ni yule kijana ambaye pia unafikiria kuinvest. Nakumbuka kuna wakati ulikuwa na ka shop, nimekuona ulikuwa kwenye mishe Mombasani, ya biashara yako ya viatu.
Naam. Naam.
What else do you do na nini kingine ambacho unakifanya? Na najua kwamba biashara zimeathirika, but how have you been able to manage?
Survive.
Kile nitachosema ni kwamba mimi ni mpambanaji, mimi ni hustler. Sitataka kuanza kugusia yani nafanya hiki na kile na kile, ushanielewa bana. Ila mimi ni hustler na mimi ni mwekezaji. Yani naweza ona kuna biashara mahali ambayo najua nikiwekeza itatoa matunda na pengine tutagawanya na huyu mtu anaendesha hiyo biashara, nawekeza hivyo hivyo, umenielewa?
Aha.
So ni vitu vidogo vidogo kwenye biashara za gari pia, umenielewa? Like kidogo kidogo tu yani, ya. Kununua, kuuza, ya.
Wajua msimu huu kila mtu amejifunza kitu. Kuna wale wamejifunza kupika, kuna wale wamejifunza huenda wanaweza kuwa players left, right and center. Wewe umejifunza nini ama umegundua una kitu kipi ambacho hukuwahi gundua hadi msimu wa corona?
Exactly.
Naweza sema huu msimu wa corona nimejitambua kama msanii. Umenielewa? Maana nimepata kurealize vitu vingi sana ambavyo muda mwingi huwa sipati muda wa kufikiria, maana huwa niko mbioni. Umenielewa? Yani mambo yanakwenda, unakuta kuna show hapa kesho, umenielewa? Ukifanya show kesho kutwa kuna show nyingine, so unakuta uko busy, haupati ule muda wa kukaa na ukajiangalia from a different angle na ukasema kweli da, mi hivi naongeza ama naondoa.
Kweli.
Yeah.
Umenielewa? So naweza sema hii time ya corona ndo kuna vitu vingi nimegundua. Alafu chengine pia, upande wangu bila kudanganya.
Sema tu.
Ehe.
Yaseme fungua, funguka, funguka Otile.
Hapa nitakuwa ninafunguka. Upande wangu bila kudanganya nahisi kwamba nimejifunza pengine yani kusave zaidi.
Ehe.
Maana nimegundua kwa hichi kiasi kidogo ninachokipata sasa hii nimeweza kusurvive tu.
Ehe.
Umenielewa?
Ehe.
Na maisha yamekuwa yakienda, yani hichi na kieka hapa na kieka hapa na maisha yanakwenda. So ina maana yani ile wakati ambao corona haikuwa, I was getting too much. Umenielewa? Na saa zingine ni ngumu kujua.
Na zinaenda west.
Umenielewa? Saa zingine ni ngumu kujua kwamba huenda kawa umejaliwa kupitiliza.
Okay.
Umeelewa? Kupita kiasi. Umeelewa? So wakati huu kwa kuwa sina na kile kidogo nilichokuwa nakipata, nimekibalance, kaona mbona na survive na kiasi hichi kwa mwezi, na pengine ulikuwa unatumia hela nyingi sana ndani.
Na mambo yanaenda.
Extravagance. Sasa umecut your spending.
Yeah. Yeah, sure. So sasa angalau unajua kwamba unaweza wekeza hii nikatumia hii. As much as sometimes it seems impossible kwamba siwezi survive na hela hii ndani ya mwezi.
Oh.
Lakini sasa nimegundua kwamba naweza survive na pesa kiasi hichi ndani ya mwezi na nikawekeza kiasi fulani.
Noma sana.
Naam.
Hivi jina lako Otile Brown ni brand kubwa sana.
Naam.
Takriban watu wangapi wanaishi na kupata riziki kutokana na jina la OB? Takriban
Naweza sema
Tuvezi nimekuona.
30.
watu 30.
Wanaishi kutokana na brand yako.
Brand.
Yeah.
Yaani umeajiri watu takriban watu 30.
Yeah.
Amazing.
Ah, sijiajiri.
Talanta. Amazing.
Unajua kuna yani katika hicho kipato nachokipata kutokana na
Yaani
Yes.
mziki. Umeelewa?
Yeah.
Naweza sema kwamba kuna kama watu 30 wanaitegemea.
Wanakutegemea wewe.
Yeah.
Hiyo ni pamoja na familia.
So hiyo inamaanisha waajiriwa pamoja na familia.
Mimi nilikuwa naona hivyo. Yes.
Yeah.
Aha.
Naam.
So kwa wale ambao umewaajiri
Kwa wale ninaajiri haraka haraka naweza hesabu kama watu ngapi? Tuseme kama 8.
8 people wanafanya kazi kwa ajili, yani so unakuwaga na
Yeah.
Team.
hiyo timu yako tuseme that consists of
Timu yangu imebeba PA, imebeba manager, imebeba cameraman, imebeba bodyguard,
Ah.
imebeba lawyer.
Otile bodyguard.
Umenielewa? So bodyguard mmoja tu. Umenielewa?
Aha.
Nakuelewa.
Mmoja tu yani kutembea naye angalau.
Aha.
Yeah, just to look your back. Umenielewa? Yeah.
Okay, kuna watu kadhaa ndio nimegundua kwamba wanaishi kwa ajili ya kuweza kwa ajili ya jina lako.
No.
Umetaja bodyguard.
No.
Unajua kwa mtu kama yeye si ati ni kwa sababu ya kupenda sifa ama ni sifa, lakini ni kwa sababu labda ya kuweza kulinda brand yako na kulinda ustaa wako.
No.
Sometimes mtu anaweza kuja kufuata kwa njia mbaya kwa ajili ya ushabiki.
Kweli.
But ningependa kujua kitu kimoja. Ishawahi kutokea labda tukio fulani hivi, yani mafans, kwa sababu huko na bodyguard, mafans walikuja katika walikufanyia kitu ambacho yani ulijutia kwa nini haukuwa na mlinzi?
Vitu vingi vishatoka, nishapigwa ngumi kwenye uso.
Hey!
Pole.
Si mashabiki wananipiga ati ile sasa wana nia ya kunipiga. Not intentionally. Umeelewa? Not intentionally but yani ile unajua nini wanakuparamia nini, alafu mwisho wa siku unakuta
Kule kufumaniwa. Yeah.
Ngumi.
mtu amekupiga ngumi, ishapigwa ngumi la jicho. Umeelewa? Kuna mmoja si muda mrefu nadhani ilitokaga hata kwenye internet, alinirukia kwenye shingo kabisa, yani akanining'inia. Sasa sijui ulikuwa unataka chain yangu au ulikuwa unataka kuninyonga, sasa sijui, umeelewa?
Aha.
Yeah, lakini mimi hata sio mtu wa kutembea na bodyguard kabisa.
Aha.
Nahisi tu ni bodyguard ni mtu, wewe kama msanii hufai kutembea mwenyewe, umeelewa?
Aha.
Maanake hujui kipi chatokea.
Yeah, huwezi jua, alafu wajua ni mji huu.
Kweli?
Huenda kama umetoka na mtoto kumbe mtoto wa wenyewe.
Hapo.
Umenielewa bana?
Hapo hapo.
Wewe
Ashasema.
Hapo hapo.
watembea pale, ushanielewa bana? Unaingia unafanya shopping pale nini, kumbe mtu
Hapo.
Ana mwenyeji nakwambia.
ananyambana wewe. Alafu pengine hukujua yani.
Na ulisema unampenda, napendwa, nampenda.
Anapenda mwingine asiyempenda si.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Anyway, mazuri tapata kuna jile hapo kwa mapenzi yote ile, by the way. Mimi leo nakuandama tu. Anyway, mimi baadaye.
Umepanic. Amepanic.